Mstari wa 10. Hatimaye mzidi kuwa hodari katika Bwana na katika uweza wa nguvu zake. Vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kuzipinga hila za Shetani. Kwa maana kushindana kwetu sisi si juu ya damu na nyama, bali ni juu ya falme na mamlaka, juu ya wakuu wa giza hili, juu ya majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho. Kwa sababu hiyo twaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkiisha kutimiza yote msimame. Basi simameni hali mmejifunga kweli viunoni na kuvaa dirii ya haki kifuani na kufungiwa miguu tayari tupatao kwa injili ya amani. Zaidi ya yote mkiitwaa ngao ya imani, ambayo kwa hiyo mtaweza kuizima mishale yote yenye moto ya yule mwovu. Baba Mungu, asante sana kwa neno lako. Unajua Mungu unatupenda, ndio maana maneno yako kututakasa na kusafisha kwa maji ya neno katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuliangalia kuhusiana na kujifunga kweli kiunoni. Tukaangalia kuhusiana na kuvaa dirii ya haki. Haleluya.
Amen.
Ukivaa dirii ya haki unakuwa jasiri kama simba. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Watu wanaopokea wingi wa neema na kipawa cha haki wanatawala katika uzima. Kwa unapokuwa mwenye haki unatawala. Haleluya. Hautawaliwi tena. Amen. Ukiona wewe unatawaliwa si na hasira, ujue shida ni nini? Shida ni nini? Haujavaa dirii ya haki kifuani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ukiona unatawaliwa na mawazo, kuna watu wanatawaliwaga na mawazo. Yaani mawazo yanamtawala. Wanasema msongo wa mawazo. Tatizo la mtu kama huyo ni nini? Hajavaa dirii ya haki. Umekubaliwa na Mungu. Mambo yote yanafanya kazi kwa ajili ya mema yako. Bwana asifiwe.
Amen.
Wewe mpende Mungu. Mpende yeye kwa moyo wote, kwa nguvu zote, kwa akili zote, kwa roho yote. Hata kama mambo hayaendi vizuri, wewe mpende Mungu zaidi. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Jaribu kuwaza mtu kama Yusufu angekuwa kule nani? Angekuwa kule Misri kama tulivyo sisi leo. Nadhani angekuwa tayari angekuwa ana nani? Ana msongo wa mawazo, si? Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Ambaye mimi hata siwezi kulala. Nakumbuka kule babangu ni tajiri, amerithi utajiri kwa babu yake alikuwa anaitwa Ibrahim. Alikuwa yeye anatawala, anaweza kufukuza hata wafalme, wafalme wote wanakimbia kabisa. Yeye alikuwa tajiri mkubwa sana. Na Mungu alikuwa anamtendea miujiza mikubwa, hata uzeeni anapata mtoto. Yaani alikuwa na wafanyakazi tu 300, au ni vijana tu wa miaka 20 mpaka 40, 300, acha wazee na acha wanawake. Yaani mimi sasa hapa ninakufa tu hapa, yaani mimi napata mateso tu hapa, hata chakula hamna. Halali. Halali. Bwana asifiwe.
Amen.
Hata hawezi kulala tena. Haleluya.
Amen.
Lakini alikuwa anajua ni mimi ni mwenye haki. Hata kwenye nyumba ya Farao, nyumba ya Potifa, pamoja na mapepo yake yote, lakini mimi kama mtoto wa Mungu nitastawi Mungu. Amen.
Amen.
Sigusi dhambi lakini nastawi. Sizuiliwi na chochote. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
Ukiona mtu anasema ya kwamba unajua mimi sifanikiwi kwa sababu labda sina connection, au sifanikiwi kwa sababu sina hela, au sifanikiwi kwa sababu sina nini, unajua huyu shida yake sio hiyo. Kama ni mtu ameokoka, ni kwamba hajavaa dirii ya haki. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akivaa dirii ya haki, anajua ya kwamba ni yeye anajua kitu kimoja, ya kwamba mimi natokana na Mungu na mimi nimewashinda wote, kwa sababu aliye ndani yangu mimi ni mkuu kuliko aliye katika dunia. Kwa popote nitakapokuwa hapo mimi nachanua. Yusufu gerezani, yupo gerezani, ana makesi. Haleluya.
Amen.
Amen. Lakini vipi kule gerezani alikuwa anakaa na shikilia kichwa hivi. Nini Yusufu? Yaani mimi kwa kweli maisha yangu sielewi. Sijui na nani na wanasemaga nini? Sijui na Na laana. Sababu kule nyumbani kwa baba nilikuwa nataka nifaulu, lakini sasa nikaambiwa kwamba mimi nafanya nini sijui, akaniuza. Nataka kuniua kwanza, baba akaniuza. Nimeenda kule mimi nimejitahidi, naanza ndo kufanikiwa tu, nimesingiziwa kesi ya kubaka, mimi sijabaka. Lakini ndo niko hapa gereza. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Haleluya wapendwa. Hayo sio maisha wenye haki. Labda hiyo ni haki inayopatikana kwa matendo, ila haki inayopatikana kwa imani haijalishi niko wapi. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yesu aliyeshinda kifo na kaburi ndiye ninayemtegemea. Sitegemei niliwahi kufanya nini kizuri au niliwahi kufanya nini kibaya. Nategemea kile Yesu alichokifanya kwa ajili yangu na ninamtii yeye. Amen.
Amen.
Haleluya wapendwa. Amen. Amen.
Amen.
Anaposema ya kwamba ni majasiri kama simba, sio kama vile wataanza kunguruma hapo waanze kunyanyasa watu, hapana. Ni kwamba wao mazingira yoyote wanajua hapa lazima tutakula, lazima tutastawi, lazima tutaendelea. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Mwenye haki hakuna mazingira mabaya kwake. Amen.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya. Vaa diria ya haki mtoto. Maana najua yani Mungu anasema, najua mimi naona kama vile yani kuna vitu vingi watu wanasingizia singizia. Ushaokolewa. Bwana asifiwe.
Amen.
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 Uweza wa injili usiuchezee. Nguvu ya injili sio ya kuichezea. Haleluya. Amen. Injili ni uweza wa Mungu. Kama umesha kutoa huko, nini kinaweza kuja kukutoa? Alisema Bwana Yesu kwenye kitabu kile cha Yohana sura 10. Baba yangu aliyenipa hawa ni mkuu kuliko wote. Hakuna anayeweza kuwapokonya mikononi mwa Baba yangu. Amen.
Amen.
Unaweza ukapokonyoka mwenyewe. Lakini eti kuna kitu kinaweza kukutoa? Hakipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Ila wewe unaweza ukajitoa. Wewe mwenyewe ukitaka kujitoa sawa. Ukiona yani kitu haendi sawa, sio kwamba kuna kitu kimemtoa. Hapana, ni yeye amejitoa. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Hata kama wewe mwenyewe ukiona ya kwamba kuna watu wengine wanasema mimi naona tu sijapata neema ya kuomba. Ni wewe umeamua kuto kuomba. Bwana asifiwe. Haleluya.
Amen.
Ni wewe umeamua, yani umeamua tu kama mimi sitaomba. Amen.
Amen.
Ni wewe tu unaamua mimi sitaenda ibada. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amina.
Amen.
Amen.
Ni wewe tu unaamua mimi sitasoma neno. Lakini kwamba eti kuna kitu kinaweza kukuzuia. Kiko wapi? Yesu kwenye kitabu kile cha Efeso sura ya kwanza anasema ubora wa ukuu wa uwezo wa Mungu uliomfufua Yesu kutoka wafu na ndani yetu. Ule uweza ulimfufua Yesu ukamweka juu sana kuliko ufalme wote na nguvu na mamlaka na usultani na kila jina litajwalo, sio ulimwenguni humu tu bali hata katika ulimwengu ujao. Akavitia vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa. Haleluya. Kwa ajili ya nani?
Kanisa.
Kwa ajili ya nani wapendwa?
Ya kanisa.
Haleluya.
Amen.
Alitia vitu vyote chini ya miguu yake, sio kwa ajili ya malaika, sio kwa ajili ya Baba wa mbinguni, sio kwa ajili yake yeye, sio kwa ajili ya Roho Mtakatifu, lakini kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya kanisa. Haleluya.
Amen.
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 Halafu akamalizia pale akasema ni ambalo ndio mwili wake, ukamilifu wake. Kwani vitia vyote chini ya miguu yake kwa ajili ya kanisa, ambayo kanisa ni nini? Ndio ukamilifu wa Yesu. Haleluya.
Amen.
Anasema kanisa ndio ukamilifu wa Yesu anayekamilika kwa vyote katika vyote. Kwa hiyo ni kanisa ndio linafanya hata serikali ya Tanzania iwe kamilifu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ni kanisa ndio linafanya hawa watu wote unaona wanafanya wanachofanya. Yaani hata nyumba watu wanajenga ili iwe kamilifu. Ni kwa sababu ya kanisa. Haleluya.
Amen.
Pasipo kanisa, hivi vyote vina cramp mara moja vinaisha. Haleluya.
Amen.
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 Kwani usione raha kuwa sehemu ya jiwe linalojenga kanisa? Kwa sababu ndio mawe yaliyo hai yanajenga kanisa. Na kwa sababu ya kanisa ndio maana hata dunia nzima bado ipo hata leo. Kanisa likiondolewa, yule hasa anainuka na mwisho wake hapo.
Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Hatuwezi kuongelea kuhusiana na mwisho wa dunia kama kanisa lipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Ila kanisa likiondolewa, hapo sasa habari za mwisho wa dunia ndo zinaanza. Sababu ndo hapo dunia haitaweza. Hakutakuwa na uwezo tena hii dunia kujishikilia. Sababu anayeshikilia kanisa ni nani? Ni Yesu. Haleluya.
Amen.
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 Yesu ndo kichwa cha kanisa. Kwa sasa dunia bado inaendelea kubaki kwa sababu kanisa ndo nuru ya ulimwengu. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Vinginevyo giza lingekuwa limemaliza hii dunia. Dunia bado inaendelea kubaki kwa sababu kanisa ndo chumvi ya ulimwengu. Vinginevyo ingekuwa imeshaharibika, imeoza, imeisha. Haipo. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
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 Akasema ya kwamba sisi tumezaliwa mara ya pili sio kwa mbegu iharibikayo, bali kwa ile isiyoharibika, kwa neno la Mungu lenye uzima lidumulo hata milele. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Akasema vitu vyote vinapita, lakini neno langu ambalo kanisa limejengwa, ambalo kanisa limezaliwa kwako, haliwezi kupita. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kwa sababu kanisa lipo na limejengwa kwenye neno, haiwezekani dunia ikaondoka kwa sababu kanisa bado lipo hapa. Lakini siku kanisa likaondolewa hapa, basi. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Tunasema kuhusiana na kuvaa diria haki, si ndio? Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Yaani ukiona mtu ana manunguniko, malalamiko, masikitiko, shida yake hajavaa diria haki. Amen. Haleluya.
Amen.
Wewe mwenyeji wa nyumbani mwa Mungu umestahilishwa kupokea vyote, unamnungunikia nani? Tulisema siku nyingine, sio wangapi wanakumbuka. Tulisema pale tunajuaga ile habari inaitwa habari ya mwana mpotevu. Si ndio? Mara nyingi watu wanajua mwana mpotevu mmoja tu. Si ndio? Haleluya. Aliyepotea nje. Lakini kuna wengine wanapotea ndani. Silimuona yule wa ndani. Yeye alipotea wapi? Ndani. Haleluya.
Amen.
Kwanza alikuwa yuko ndani, halafu alikuwa anafanya kazi akijua kwamba anamtumikia baba yake. Amen. Alikuwa anajua kwamba yeye ni mtumwa. Kumbe yeye ni nani? Ni mwana. Haleluya.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Hiyo tu inaleta tofauti. Wako wengine wamepotea humu ndani. Wako kanisani ndani, lakini wamepotea humu. Wanaishi kana kwamba ni watumwa. Haleluya.
Amen.
Wanasubiri siku moja walipwe. Jambo la aibu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Lakini kitu cha pili yule ndugu ilikuwa ni nini? Alipotelea ndani kwa sababu alikuwa yeye hatamani kuona waliopotea wanakuja ndani. Haleluya. Ye furaha yake au anaenda anarudi pale. Anaenda anarudi nyumbani kwa baba. Anakula vinono mle ndani mwenyewe. Alipoona huyu mtu aliyepotea amekuja ndani, hata kumsalimia hataki. Haleluya.
Amen.
Hata kumkaribisha hataki. Hata kuongea naye hataki. Lawama, manunguniko, sisi ndo wenyewe hapa. Nini nini nini? Mbona mgeni tu? Nini nini? Hata kuongea naye hawana muda. Bwana asifiwe.
Amen.
Hao watu wamepotea wapi?
Ndani.
Haleluya. Amen. Tunapoteana sana humu ndani. Unaweza kukuta mgeni amekuja mara ya kwanza, watu wanapomshangaa mpaka wanasema imekuwaje? Mtu hawezi hata kupata ujasiri wa kurudi tena. Bwana asifiwe. Haleluya. Kwa nini? Kwa sababu walioko ndani wanaishi kama watumwa na wamepotea humo ndani. Haleluya.
Amen.
Amen. Bwana asifiwe.
Amen.
Hawataki kupokea vya kwao wala hawataki kutoa vya kwao pia kuwapatia wageni. Lakini kingine yule alikuwa anasema, mimi nimekutumikia miaka hii yote, haujawahi kunipa mwanambuzi nende kula pamoja na. Alikuwa ni mtu ambaye anaendelea kusubiri wakati vyote ni vya kwake.
Wako wengine hata humu ndani bado wanaendelea kusubiri kwamba labda siku moja watafanikiwa, labda siku moja watabarikiwa, labda siku moja watapona, labda siku moja watakuwa huru, labda siku moja watashinda. Bwana asifiwe.
Amen.
Wakati vyote ni vyetu. Haleluya.
Amen.
Amen.
Amina.
Usikae kama mtu asiye na haki. Yule kijana mle ndani alikuwa anaishi kana kwamba mtu asiye na haki, mtu aliyepotea, lakini amepotelea ndani. Yuko mle mle ndani kila siku. Baba anamwambia, mwanangu, na wewe mbona hivi vyote ni vya kwako? Ulikuwa na uhuru tu wa kuchukua mbuzi kuchinja, sio mara moja. Haleluya.
Amen.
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 Haukuhitaji kufanya mara moja. Wewe ungekuja tunaniambia, baba, mimi naomba mbuzi, nataka nile na rafiki zangu. Nikamwambia nenda kachukua. Baba, nataka mbuzi nile na nani? Nataka mbuzi sasa nichome nani? Mshikaki. Nataka mbuzi sasa nipike nani? Mtori. Nataka mbuzi sasa nipike nani? Nini? Supu. Nataka mbuzi sasa nifanye nani? Nyama choma. Nataka mbuzi sasa niweke kwenye ndizi. Nataka mbuzi sasa niwe natembea nayo njiani tu hivi nachomoa na kula. Kula tu. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Lakini kwa ambao hawajapotea ndani, ambao wamepotelea ndani, wanaishia kulalamika kwamba sasa unajua hii mbona haifanikiwi, hii mbona haiendi, hii mbona niko hivi, mbona mimi naonewa hivi, mbona mimi kisipati, mbona mimi sifanyi hivi, mbona mimi sifanyi hivi. Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Mama Sara amesoma leo pale. Na wapenda wanipendao na wanitafutao kwa bidii wataniona. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Wanitafutao kwa bidii wataniona. Na akasema utajiri na heshima viko kwangu. Haleluya.
Amen.
Anasema na utajiri ule unaodumu uko kwangu. Mmoja alikuwa ananiambia leo, kuna mtu alikuwa tajiri kwa kipindi cha miaka miwili akawa tajiri kufuru. Miaka miwili tu. Yaani akawa tajiri, yani tajiri mkubwa. Ghafla ghafla tu akawa yani tajiri mpaka watu wote wanashangaa, imekuwaje? Yaani ameanza kuwa tajiri 2021. Akawa tajiri yani hapo. 2023 kama mwezi wa 8 hata mara pa kulala hana. Bwana asifiwe. Haleluya. Utajiri udumuo uko wapi? Ukimpenda yeye ndio unayapata ya kudumu sasa. Amina.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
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 Najua watu wanaondoka duniani, si ndio? Lakini nilisikia kulikuwa kuna mtu mmoja ambaye alikuwa na pesa, lakini kwanza kabla ya kuondoka akaugua na siku ile ya kuondoka yenyewe ilikuwa ni vurugu, vurugu, mapambano, mapambano kweli kweli, yani hapo, yani ni vurugu hapo, vurugu kweli kweli, yani mpaka inabidi kumshikilia ndo anaondoka. Kaondoka huko anang'ata ulimi, anafanyaje, yani haleluya.
Amen.
Lakini kwa mwingine akaondoka kana miguu yake amenyoosha, mdomo wake amekunja, anaondoka tu, yani kama vile tu na kama vile tabasamu bado liko. Nani, unaona pale ukipita njiani kuna sehemu pale wanasema umeshaona pale. Mimi nashangaa mambo haya siku hizi. Wanasema sijui wana katika huduma wanazotoa ni kutengeneza tabasamu lako liwe vizuri. Unaona pale nje. Kuna sehemu pale wanafanya hizo huduma, sio kusafisha kinywa na kufanya kuna nini? Smile designing. Maana yake wanafanya design, si una design nywele, nguo, sasa kuna wana design pia tabasamu. Hapo njiani ukipita pale kuna kibao.
Mimi nimeshangaa ya mambo jamani. Kwani usije tu kwa Yesu? Haleluya.
Amen.
Ukawa na chemichemi ya furaha. Mpaka waende ukakudisainie. Eh? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Mimi nashangaa kweli sasa. Smile design. Wewe inabidi uende kwa wataalamu wa kudesignia smile. Sijui utafanyaje sasa mpaka jamani, maisha ya mateso haya. Haleluya. Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Mtu mmoja aliwahi kuniuliza akaniambia, mchungaji, hivi nyinyi mnafanyaje kuwa na furaha? Haleluya.
Amen.
Yaani hatufanyi chochote. Tunakuwa tu wa Kristo basi. Yaani wewe unakuwa tu Mkristo basi. Hauhitaji kufanya chochote. Wewe unakuwa tu mlokole basi. Haleluya.
Amen.
Akawa hajaelewa. Nikamwambia kama hajaelewa mpokee Yesu, akampokea Yesu. Akakaa kidogo. Saizi ananiambia sijui kwa namna gani mtu anaweza akaondoa hii furaha. Kwa sababu yani imekuwa nyingi kiasi kwamba mpaka watu wananiambia kama vile labda pengine na wadharau. Kwa sababu wanaweza hata wakanikosea, lakini mimi niko tu na furaha. Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Kuwa mlokole ni kitu kizuri sana, lakini sasa walokole wengi hawajajifungia diria haki. Shetani anawaonea. Unamwona mtu ameokoka lakini yuko amekunja tu. Yaani kama vile sasa anataka kuna nini kwenda jehanamu sasa hivi yani. Ndio Bwana anasema amen. Wewe unataka kwenda jehanamu. Au ni nini kimetokea? Umeshapata ufunuo kwamba unaelekea jehanamu? Kwa sababu wenzako wanafanyaga vile kwa sababu wamefunuliwa kwenda jehanamu, ndio maana unakuta wanapambana, wanakunja mauso nini. Sasa wewe kama unapata ufunuo kwenda mbinguni, ni nini kinachokusumbua? Bwana asifiwe.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Hata kama hakuna hata kitu kimoja kinachofanya kazi, Roho Mtakatifu anafanya kazi ndani. Amen.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sasa ndiye Mungu atendaye kazi ndani yetu, kutaka kwetu na kutenda kwetu kwa kulitimiza kusudi lake. Kwa hata kama hakuna chochote. Haleluya.
Amen.
Haleluya wapendwa.
Amen.
Amen. Tuliwahi kusoma siku nyingine, nakumbuka wakati tumehamia tu hapa hivi. Wakati tulikuwa kwenye ile nani, Mama Sara alikuwa anasema kanisa la ghorofa. Nakumbuka. Eh? Nakumbuka wakati kwenye kanisa la ghorofa. Wengine wakakaa ghorofani, wengine kwa chini. Tulifanyaga.